Kenya imekumbwa mara kadhaa na majanga ya mafuriko na ukame. Ni kufuatia hili maafa ya majanga hayo ndipo shirika la Nile Basin Initiative lilianzisha vituo vya utabiri wa hali ya haidrolojia katika mataifa ya washirika wake, Kenya ikifaidika na vituo 6 ambavyo sasa vimepokezwa rasmi kwa serikali.
The modern hydrological monitoring system installed in the 6 river basins of Lake Victoria on the Kenyan side will be of significant use in relaying real-time data to this ministry and to the Water Resources Authority.
We are very sure that they are working, and already outputs from these stations are being used to warn the community in case of high water levels and possibility of flooding.
Mfumo huu utasaidia kutoa tahadhari za hatari mapema kama vile kuwaonya wakazi wa maeneo yaliyoathirika zaidi na mafuriko kuhamia sehemu za miinuko kabla ya mafuriko. Vituo hivi vipo maeneo ya Mto Nzoia Rwamba, Mto Yala Kadenge, Mto Nyando Ogilo, Mto Sondo Mirio Nyakwere, Mto Gucha Migori, Wath Ong'er na Mto Mara eneo la Kichwa Tembo.
We regret the unfortunate loss of some equipment on the Mara station, reported as an act of vandalism.
Hata hivyo, kabla ya kukamilika kwa shughuli ya kukabidhiwa, baadhi ya vituo hivi havifanyi kazi kama ilivyokusudiwa baada ya vifaa kuibiwa.
I would kindly ask the people to understand the importance of these stations, that these are a decision-making tool. The data they provide to Water Resources Authority translates to information for flood prediction in the lower regions. Please let's keep away from them and be vigilant.
The most important objective of these stations is to save lives, protect properties, protect the resources, and harness it for the development of the people and the country.
Utabiri wa hali ya anga unabadilika kufuatia mabadiliko ya tabia nchi, na hivyo vituo hivi vinavyotumia teknolojia ya kisasa vitanufaisha taifa kwa kutoa data zinazohitajika kwa wakati ili kuepuka hasara na maafa. David Kagina, K24, Nairobi.